Hapa tulipo panaitwa Ndumbi, ni bandari kongwe kwa ajili ya usafirishaji wa makaa ya mawe, na bandari hii imekuwa ikisafirisha makaa ya mawe tangu siku nyingi sana kutoka kwa mgodi unaitwa Ngaka ambao uko karibu kilomita 62 kutoka katika bandari ya Ndumbi. Bandari hii ni tegemezi sana kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania katika kanda ya Ziwa Nyasa, kwa sababu ni bandari ambayo inachangia kama 90% ya mzigo ambao tunahudumia katika bandari za Ziwa Nyasa. Bandari hii ni kiungo kwa bandari za ndani za Tanzania, vile vile ni kiungo kwa bandari za nje ya Tanzania kwa maana ya Malawi na Msumbiji, kwa sababu mizigo mingi inapita hapa kwa ajili ya kupeleka kwenye viwanda vya Malawi ya makaa ya mawe. Alafu kuna mizigo mingine ya makaa mawe inapita pia kwenda kwenye viwanda vya ndani ya nchi kwa maana ya upande wa Mbeya. Kutambua umuhimu wa bandari hii, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ina mpango wa kuiendeleza bandari hii ili tuweze kuhudumia shehena ya makaa ya mawe kiurahisi zaidi na kwa ufanisi zaidi. Hivi karibuni tunatarajia kwamba tutakuwa tuna mradi ambao utahusisha ujenzi wa gati kwa ajili ya kufunga meli. Tuna mradi ambao utahusisha ujenzi wa yadi ambaye ni special kwa ajili ya kuhifadhi makaa ya mawe. Tutakuwa tuna mradi wa kujenga nyumba ya wafanyakazi pamoja na ofisi ya mfanyakazi. Na tunatarajia kwamba baada ya mradi huu hiyo yote kukamilika, tutaongeza ufanisi haswa katika uhudumiaji wa shehena katika bandari hii, kwa sababu tunategemea kwamba tukiwa tuna eneo kubwa la kuhifadhi makaa ya mawe itakuwa rahisi sana kwa meli zetu zinazokuja kupakia makaa ya mawe, itakuwa distance ya kutoka ulipo mzigo na kwenye meli itakuwa ni ndogo, kwa hiyo spidi ya upakiaji itakuwa kubwa. Hapo mwanzoni tulikuwa tunatumia almost masaa 36 kupakia meli ya tani 1000, lakini tunatarajia kwamba kama mradi huu utakamilika tutakuwa tunapakia ndani ya masaa 12 au 15, tutakuwa tumeshamaliza kujaza meli nzima. Mbali ya huo mradi ambaye nimewaambia wa uendelezaji wa bandari, pia sasa hivi tumepokea mzani ambao kazi yake itakuwa ni kupima malori ambayo yanaleta mizigo katika bandari hii, ambayo upande wa pili pia kama tulivyoonyesha upande wa Kiwira pia tumefanya maendeleo ya hivyo hivyo, tumeweka mzani na miundombinu inaendelea kuendelezwa pale kwa ajili ya kuweza kuhudumia shehena hii yote kwa jumla kwa ufanisi zaidi. Katika bandari ya Ndumbi shehena kubwa ni makaa ya mawe, lakini tunatarajia kwamba hata abiria wa maeneo jirani watakuwa wanatumia bandari hii. Kuna kijiji cha Lituhi kipo karibu hapa, ina maana wanakijiji wa Lituhi watakuwa wanatumia bandari hii kupanda meli ile ya abiria ambayo tunatarajia MV Mbeya 2, tunatarajia itakuwa tayari hivi karibuni. Kwa hiyo itakuwa inapita hapa pia kwa ajili ya kupakia abiria. Kwa hiyo maeneo haya yote watakuwa wanafaidika na bandari hii, wale watu wadogo ambao kwa maana kwamba wenye watu wa kawaida wenye kipato cha chini watakuwa wanatumia ile meli ya abiria kupanda kwenda sehemu mbalimbali. Pia wale wanaosafirisha mizigo hasa makaa ya mawe, kwa sababu hii bandari ipo karibu na migodi miwili ya makaa ya mawe, mgodi wa Ngaka na mgodi wa Liweta, ambaye wote watakuwa wanatumia bandari hii kupitisha makaa ya mawe kupeleka katika masoko mbalimbali.
Jina langu ni Richard Mahundi. Huu ni mradi wa uchimbaji wa makaa ya mawe ambao sasa hivi tumeuanzisha, lakini leseni tulikuwa nazo muda mrefu kidogo. Shida kubwa ilikuwa namna ya usafiri, lakini serikali baada ya kutuwezesha kwenye swala la kupitia Ziwa Nyasa na kutengenezea hizi meli mbili, sasa ndio tumeuanza huu mradi, inakuwa rahisi kuwapelekea wateja wetu. Hapa huu mradi kwa sababu kuna ploti mbalimbali, Kwa hiyo tunaanza ploti moja tunaifanyia usahihi, tunamaliza, tunakuja nyingine nyingine. Kwa hiyo details ya jumla bado, lakini hapa bado kuna deposit nzuri na baadaye kuna viwanja vingine. Kwa hiyo hatua kwa hatua, unajua utafiti au drilling ni gharama kubwa sana. Sasa hiyo gharama kubwa kulingana na uchimbaji mdogo, kwa hiyo tunaanza kwa awamu. Unafanya drilling sehemu moja, unamaliza, unakwenda kitalu kingine hivyo hivyo, ili kadiri na uwezo unapoendelea. Huu mradi ndo tunaanza sasa, lakini leseni tulipata muda mrefu kidogo, lakini kwa sababu ya miundombinu, kutoa hapa makaa ya mawe mpaka kupeleka kule kama ya Amani Makolo kule ni mbali sana, zaidi ya kilomita 90. Kwa hiyo ilishindikana kwa sababu hiyo, kwa sababu na barabara ni mbovu. Lakini baada ya serikali sasa kutuboreshea bandari hapo kama unavyotuboreshea na kututengenezea hii meli kubwa mbili za kisasa, ndio maana tumeuanza huu mradi. Inakuwa rahisi sasa namna ya miundombinu ya kupitisha kwenda kwenye wateja wetu mbalimbali, hiyo inakuwa rahisi kwa sasa. Bila kutuboreshea TPA haya tunayozungumza sasa, ina maana hili lisingewezekana kwa namna yoyote. Hili mradi umechelewa zaidi ya miaka 15 kwa sababu miundombinu hamna. Hii TPA ilivyokuja na kutuboreshea, angalia sasa wanatengenezea mzani pale, hiyo pekee ambayo imewezesha huu mradi kufanikiwa mpaka sasa. Kwa sasa soko la mkaa ni kubwa kwa sababu ya hii serikali yetu ya awamu ya 5 kutengeneza hii sera ya viwanda. Viwanda karibu vyote vinategemea mkaa wa mawe. Kwa sababu mkaa wa mawe ndio unakuwa ni unatengeneza bidhaa kwa gharama rahisi. Kwa hiyo biashara na soko la mkaa wa mawe kwa sasa ni kubwa sana, kuanzia ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Mkaa wa mawe shughuli yake kubwa ni viwandani. Kwenye viwanda vingi vinatumia mkaa wa mawe baada ya kutumia umeme au gesi. Kwa hiyo mkaa wa mawe unakuwa ni cheap katika kuzalisha vitu mbalimbali. Kwa kweli, kwanza nawapongeza, pili nawashukuru sana, tatu naomba watuendelee kutuboreshea mazingira ya huko. Bandari sasa hivi wanaendelea vizuri sana. Naomba mkurugenzi wa Ziwa Nyasa kwa sasa na akishirikiana na wizarani waliangalie huu mradi na hii bandari kwa jicho la tatu, kwa sababu ndio ufumbuzi wa vitu vingi, kuanzia wafanya hiyo utatoa ajira nyingi. Kwa mfano sasa tumeanza na wafanyakazi 20, lakini baada ya mwezi mmoja miwili tayari tutakuwa na 50. Na hata hivyo, licha ya hivyo, kuna wafanyabiashara mbalimbali. Sasa hivi watu tayari kijijini wameshaanza kutengeneza maduka, kuleta bidhaa mbalimbali, wanajua tayari mradi umeanza. Sasa hiyo tayari hizo zote ni fursa. Rais Magufuli sijui utamfananisha na nini kwa sasa, kwa sababu anawapenda wazawa, anawapenda wachimbaji wadogo kwa namna alivyoendesha na tulivyofanya vikao hapa katikati na nini. Ni mtu ambaye ana uchungu na nchi yake, na hilo ndio linawezesha haya yote mengine kufanyika. Kama sio Magufuli, na nadhani haya yasingekuwepo, kwa sababu kama si TPA na kutuletea hii huduma kama hii, haya yote yasingefanyika. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamuomba aangalie wachimbaji wadogo kwa jicho la tatu, kwa sababu ndio ikiwezeshwa hiyo ndio itakuwa kwa pato la taifa nadhani litaongezeka kwa asilimia kubwa sana.